Kitabu cha Judges, just to remind people a few things. Judges chapter 6, it's not what we are talking about, but Apostle Soma, Judges chapter 6, verse 1. Then we go to what I wanted us to dwell on today. Kulikuwa na kipindi, listen, kulikuwa na kipindi Waisraeli licha ya kwamba walikuwa wana wa Mungu, licha hiyo hata usiandike, sikiza, ni ya Kule Foundation. Licha ya kwamba Waisraeli walikuwa wana wa Mungu na historia yao ilikuwa imejengwa juu ya kutembea kwao na Mungu. At a certain point in their history wakajikuta hawana ushuhuda wa Mungu, wakajikuta wamefanyika fukara, na walifanyika fukara Mungu akiona, akawapeana kwa mikono ya Wamidiani. Neno linasema na Wamidiani wakawatesa sana na wakawafanya fukara. Things were not working. And when things were not working, wakawa wanauliza, kwanza wanaulizana shida inaweza kuwa ni nini? Then they started crying out to God. Wakawa wanaenda kanisani kama vile umekuja, to modernize the story. Wakawa wanakuja kanisani vile umekuja kwa sababu something is not working, hata kama wewe uko na Mungu, hata kama umeokoka, things are not working. Wakaamua kumuuliza Mungu. And as they were crying out to God, neno la Mungu linasema Mungu akawatumia nabii mwalimu ambaye aliwafundisha. Aliwafunza nini? Akawafundisha kwamba wao ndio walikosea. Hebu read that part ya soma verse 1 mfululizo.
Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akawatia mikononi mwa Wamidiani kwa muda wa miaka 7.
Aha. Aha.
Wamidiani waliwakandamiza sana Waisraeli mpaka wakajichimbia mashimo na mapango milimani kuwa ngome zao.
Aha. Aha. Aha.
Kila mara Waisraeli walipopanda mbegu mashambani, Wamidiani na Waamaleki na watu wengine wa huko mashariki walikuja kuwashambulia.
Note something here. Ni sisi ndio tunajua kwa hiyo verse 1 kwamba ni makosa walifanya, ndio maana walijikuta kwa ile hali. Wao hawakuwa, si ati Mungu alikuja aka-announce akasema from today mtakuwa mnapitia magumu. God did not announce. Praise God. Mateso ndio ili announce. God did not officially announce to the Israelites that from today nimewapeana kwa Wamidiani. Matokeo ya makosa yao walianza kuyaona. They could not directly associate kile wanapitia na makosa yao. Sijui kama mnanielewa. Yaani maisha ilikuwa inaendelea. There was no official date ya Mungu kuita mkutano ya Waisraeli kuwaambia sasa kuanzia leo endeni utumwani, kile mtalima mtakuwa mnanyang'anywa, endeni sasa mkateswe, enda mujichimbie mashimo. There was no official day for that announcement. Life continued. Monday ikafuata Tuesday, ikafuata Wednesday, ikafuata mwezi ingine, ikafuata mwaka mwingine. But as life was progressing, the Israelites thought that they still have God. Listen, they thought we still have God. Na bado Mungu ako upande wetu. So they continued in their wickedness, expecting life to give them fruit kama kawaida. Wakaendelea na maisha yao as if nothing is wrong. Naye Mungu akajitoa, wakaanguka kwa mikono ya Wamidiani. There was no official announcement. They continued believing that they are the children of Abraham. Na wakaendelea kuamini wanafaa kubarikiwa. Na walikuwa wanaamka wanaenda shambani, wanalima. What they did not know is that God had quietly left.
Because they had chosen something else. Wao walikuwa wameamua ama wamechagua mambo katika maisha yao ya kikawaida, wakaamua kuingiana na miungu. So God left quietly. He did not tell them I have left. Ni mateso iliwaambia, after some time things are not okay. Kwa hivyo ingekuwa ni leo, bado wangekuwa kanisani. Na after kanisa na kushuhudia na kuimba, wangerudi kwa maisha yao, waende kwa biashara wakose faida, waende walime, after kulima mazao yao yote yanakuja yanabebwa na maadui, ama nzige wanakuja wanararua kila kitu. So God did not announce to them that because you have chosen someone else or you have chosen other gods, I am leaving today. No, ni maisha iliwapiga. There is a reason I'm emphasizing on this point. Most of us huwa tunaendelea kuwa makanisani na tunaendelea kukiri Mungu kwa vinywa, lakini we have established covenants huku chini chini ambazo zinamfukuza Mungu. Ezekiel chapter 8, njoo nikuonyeshe uovu unaofanywa na Waisraeli kunifukuza mimi Mungu kutoka kwa hekalu langu. So they will continue thinking I'm there, but they have chased me away. Ukajaona maisha yako haipelekani na ushuhuda wa Biblia, yale mambo ambayo imeandikwa kwamba mtu ambaye ako na Mungu hivi ndivyo mambo yanafaa kuwa. Ask yourself if you have God in covenant or there is another covenant that is operating, because God will never announce. Hata simama pale apige filimbi aseme pipi from today nimeacha Kenya. No, ni mapigo itawaonyesha hayuko. Now, can I show you something? If you see a family ambayo badala ya ushuhuda wa Mungu ni aibu imejaa, tusidanganyane, hayuko. Tusidanganyane, hayuko. Praise God. Zizi la ng'ombe linaweza kuwa, lakini ukisikia hakuna moo kwa hiyo boma, hakuna ng'ombe. Kweli ama uongo? Praise God. You might have started with God, but at some point ukaanza mambo zingine contrary. Ujue lile agano la Mungu kama limekuwa violated, Mungu atajitoa polepole. So Mungu alijitoa polepole kwa Waisraeli na wakaendelea kufikiria yuko. Mahangaiko na mapigo ndio iliwaonyesha hayuko. Endelea kusoma. Wakajikuta kwa Wamidiani, wakajikuta wakilima.
Mataifa hayo yaliweka kambi nchini, yakawashambulia na kuharibu mazao yote ya nchini hadi mpakani mwa Gaza. Wasiwaachie Waisraeli chochote, awe kondoo, ng'ombe au punda. Adui walizoea kuja kwa wingi kama nzige, pamoja na ng'ombe na ngamia wao, na kufanya makao yao nchini Israeli.
Rudie huo mstari, 1 2 go. Adui
Walizoea kuja kwa wingi kama nzige.
hapo hapo, kila mmoja adui.
Walizoea kuja kwa wingi kama nzige.
Hamtaki kusema adui, walizoea. Ukajaona mahali adui amezoea.
Zoea.
Amezoea.
Free.
Hata kama tumeokoka tuambianeni ukweli. Ukajaona adui amezoea, ni kumaanisha hakuna kile kinamzuia, na tu ni kumaanisha kuna kile kinampatia haki ya kuzoea. Kuna kile kinamfanya afanye kwenu makao. Adui alizoea, katika kitabu cha Judges 6, alizoea kuwa anakuja kwa Waisraeli, anapiga kambi, anakuja na wanyama wake, anakuja na kila kitu chake, anapiga kambi. Ukiona adui anapiga kambi kwenu, kuna kile anafuata. There's a legal ground ya kumfanya apige kambi. The permanence yenye inakuwa emphasized kwa hilo neno ati adui alizoea.
Mpaka anakuja anakuwa like a permanent thing. Kwa hiyo boma, there is a covenant ambayo inafuatiliwa. There is something that the enemy anaona ni yake. Na there is the absence of God. Mungu hayuko hapo. Waendelea kusoma.
Adui walizoea kuja kwa wingi kama nzige pamoja na ng'ombe na ngamia wao na kufanya makao yao nchini Israeli.
Wanafanya makao.
Waliharibu nchi ya Israeli kwa vile walikuwa wengi mno wasiohesabika. Waisraeli walidhoofishwa sana na Wamidiani hata wakamlilia Mwenyezi Mungu awasaidie. Waisraeli walipomlilia Mwenyezi Mungu awaondolee taabu walizopata kwa Wamidiani.
So wakati watu walianza kuona, ai ni aje, ai ni aje tumeteswa hivi, ni aje tunapitia haya mambo yote, bado majina yetu ni ya familia ya Ibrahimu, bado tunaendaga kanisani, we still have membership ya Catholic, ya PCEA, ya Jesus Winner, ya ACK, tuko bado na membership ya makanisa. Why are we still suffering like this? Mbona tunapitia haya yote? Adui amepiga kambi kati yetu kwa nini? Why is Africa still so poor, yet we are the most spiritual of all the continents on earth? What is wrong with us? What is wrong with us? Praise the living God. Sasa katika kuteseka kwao wakamlilia Mungu. Ungefikiria tu vile waliita Mungu, Mungu angeshuka mara moja apige maadui, maadui watoke, alafu mambo ikue sawa. But God did not do that. What did God do? He did not fight the enemies. Kama kuna mahali enemies wanafaa kuwa walikufa wote ni Africa. Because in every church, half of the sermon is enemies must die. Enemies, mpaka hata tuko na kawimbo siku hizi, all my enemies are suffering. Eh? Si tuimbe one to go. All my enemies are suffering. We might sing all this, we might have keshas. Kill the enemy, destroy the enemy, destroy the enemy. Chomelea, chomelea, chomelea. Okay, kuna kasehemu kahiyo. But this is the truth, my friends. There is a reason why God is not killing the enemies. There's a reason why God is not involved in our battles. There's a reason why he does not see the legal right to access our lives until we allow him to. So hapa badala ya Mungu, Apostle soma wajana na Arafat, badala ya Mungu kuingia kupiga maadui wa Israeli, alituma nabii. Wameomba Mungu, mbona tumekaliwa na wachawi hivi, tumekaliwa na waganga hivi, tunaota wakitukimbiza. Badala ya Mungu ashuke kumaliza wachawi, alituma mtu wa kuwafundisha kwa nini wachawi wako hapo. Why are you suffering under them? Mimi husema hivi, shida kubwa kwangu mimi si kurogwa, shida kubwa ni ninarogeka kwa nini? That is my journey as I seek God. Shida kubwa si kwa nini nirogwe, shida kubwa ni narogeka kwa nini? Ni nini hii kwa upande wangu yenye mchawi anaona ni yake anafuata? And as I continue to pray, I realize, oh, kumbe kuna kitu in my hapa kwa kasafari ya babu, kwa kasafari ya nyanya, kwa kasafari ya wazazi. Oh, hii ndio unafuata. So that I disconnect myself from that. Yesterday we read Matthew chapter 24, where there is a carcass, vultures will always do what? Gather. Ukajaona vultures zinapaapaa zimesimama hapa, ujue kuna mzoga karibu. Something is attracting the enemy in your life. Okay, let me rewind and come again. If you see the enemy camping in your life, tell yourself the truth. Something is attracting him. And he is not attracted by your goodness. He is attracted by legal rights, things that he can find that are his in your life. He is called the accuser of brethren. So he is coming because something in your life belongs to him. Something in your family belongs to him. That's why he is there. Zechariah chapter 3, chapter 1 verse 3. Is it chapter 1 verse 3 or chapter 3 verse 1? Chapter 7. Zechariah chapter 3 verse 1. And the Lord showed me in a dream. He showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord. And on his right hand side, Satan standing there to accuse him. Kufuatilia chini, it is because Joshua the high priest alikuwa na mavazi machafu. In spiritual language meaning, kulikuwa na some things ambazo angekuwa accused na shetani, na shetani amshinde. When you see the enemy camping in your family, tell yourself the truth. Satan is here because something his iko hapa. Kuna kitu chake kwa hii boma. Something is here. Laban amekimbiza Jacob. Jacob is denying something juu ajui. Laban anamwambia, umechukua watoto ni sawa, uko na haki kwa sababu ulifanya kazi na tulilipishana. Hiyo ni sawa. Lakini basi umeiba mpaka miungu yangu. Uko na kitu changu, ndio maana nimekufuata. Listen, anamwambia mambo ya watoto ni sawa, najua ulifanya kazi 20 years. Hawa kondoo na mbuzi tukienda kotini siwezi kushinda because ulifanya kazi miaka 6 ya mifugo, miaka 7 ya Lea, miaka 7 ya Rachel. So hawa hata kama umeenda bila kunipa ruhusa ya kuwaaga, sawa, kotini hatuwezi simama, lakini kuna kile kimefanya niko hapa. Umebeba miungu yangu. And because Jacob is like you and me, we are born at a time hatujui kile kimefanyika. Most of us tunasema hatufai kufuatwa. Wewe Jacob, I'm sorry, wewe Laban, ingia mpaka kwa vitu zangu ukague. Ukikuta kitu changu chukua. I'm telling you, it is by the mercy of God that Laban did not see kile kilikuwa kimekaliwa. Otherwise, hiyo siku ndio Jacob angeaibika. Most of us today tunaweza tukajivuna sana tukasema, Mungu wewe ndio umenifail. Kagua maisha yangu, ukajaona kitu kibaya, basi usinipe kazi. Can someone pray like that today? Mwingine anasema familia yetu sisi hatujaiguza mambo ya uchawi hata kidogo. Hebu ruhusu shetani aingie kwenu, utaona. Mwambie kujia vitu zako. Ataenda aende hata na wewe. I'm telling you the truth. Praise the living God. So Jacob is very confident. Na hivyo ndivyo wengi hapa tuko, tumejificha kwa dini. Tumejificha makanisani. Hata tukisikia kanisa ingine inafundisha mambo kama hii ya misingi, tunasema wachana na hao. Hawa hawajui kile wanasema. My friend, stop lying to yourself. If you see Satan in your family, there is something his iko hapo, na ndiye anakujia, anaifuata. So Jacob is talking like most of us. Anaambia Laban, anamwambia Laban, hebu ingia kwa kambi yangu, ukikuta kichukua. Kuingia kwa kambi, kumbe Jacob ajui the most beloved of his wives, Rachel, ameiba miungu ya baba yake, amebeba. Ona hiyo aibu. Umeitetea mtu wenu alafu ukakuta ameshikwa red handed. Umeitetea mtu alafu akashikwa red handed. Mtu anakuja anakwambia, nakwambia kitu apostle ameniambia. Mimi pastor hata alafu mimi juu najua apostle naruka nasema we apostle hawezi sema hivyo. Huyo hawezi sema hivyo, ni kuwekelewa. Ananiambia pastor wacha tu. Ananitolea recording. Ai. Huyo ni apostle. Sasa hivyo ndivyo wengi wetu tuko. Mungu hata anakwambia, unaona hii mateso unapitia ni kwa sababu mama yako alipokuwa akitafuta msaada aliingia kubaya, whether aliingia kwa kujua ama bila kujua. Wewe unasema ai, mamangu ako na kitambaa ya guild. Hapana, yeye ni wa kanisa. The day you are confronted with evidence, you're like, mom. Naona vile mnaniangalia. Siku moja Daudi anaendelea tu, hajakosea Mungu kama wewe tu, anaendelea na kuongoza. One time kiangazi, mwaka wa pili kiangazi, mwaka wa tatu kiangazi. Akashangaa na sijatenda dhambi, nini mbaya kama kiongozi? Akaenda kwa madhabahu kama vile umekuja. Mungu, ni nini inatukula? Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Sauli mwenye alikufa kitambo, ni sababu ya Sauli na nyumba yake yenye inapenda kumwaga damu.
Alikosea Wagibeoni, na ndio maana tutakuja kusoma hiyo kitu baadaye. Ndio maana leo hii hamuna mvua. Sasa wewe ungetafuta Sauli, mtu alikufa, anafanya aje leo hatuna mvua? When you come before God, just know if Satan is in your life, he has a reason. If Satan is in your life, he has a reason. Na koti ya mbinguni, koti ya inajua kama ako na haki ama hana haki. Satan is very crafty. He does not attack where he has no reason. Because he anaelewa sheria za kiroho. So Mungu akawaambia, badala ya kupiga maadui, Mungu alijua wako hapa by right. So alifanya nini? Akawatumia, soma.
Waisraeli walipomlilia Mwenyezi Mungu awaondolee taabu walizozipata kwa Wamidiani, Mwenyezi Mungu aliwapelekea nabii.
Aliwatumia nabii, naye akawaambia,
Naye akawaambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi: niliwatoa nchini Misri ambako mlikuwa watumwa, nikawakomboa mikononi mwa Wamisri wote waliowakandamiza. Nikawafukuza watu mbele yenu na kuwapa nyinyi nchi yao. Kisha nikawakumbusheni kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kwamba msiheshimu miungu ya Waamori ambao,
niliwatoa kwa shida na nikawaambia musije, hata si kuheshimu, musije mukainamia, musije hata mkajaona Wamidiani wanaishi vizuri kuwashinda. Musiwahi tamani miungu yao, musiwahi tamani kuinamia kile wanainamia. Hata mkajajikuta kwa shida gani. Pastor Arafat ametusomea neno asubuhi kwa Exodus. Neno linasema na musiwahi weka agano na wao, kwa sababu itakuwa mtego kwenu na nitawapiga. So anawaambia niliwakanya. Sasa na nyinyi mumeona nimewasaidia, bado mlikuja mkaweka agano lingine. Endelea.
na kwamba msiinamie miungu ya Waamori ambao nchi yao mmeichukua, lakini hamkuisikiliza sauti yangu.
Aha.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akaenda akaketi chini ya mwaloni wa Yoashi.
Tosha. Hiyo ingine jisomee nyumbani. That is how God addresses problems in our lives. We are moving from church to church, waiting for this one instant answer. That pastor, nimekuja umeniombea, mchawi amekufa, maisha iendelee. That will not change anything in your life. Nikwambie leo. What God wants to do is to work on you, not on the enemy. Work on you.
Yes. Yes.
Someone is not understanding kile namwambia. Mbona Mungu wakati walimulilia hakushuka kwa haraka akapiga Wamidiani? God did not deal with them. God dealt with the Israelites. Ni nini imefanya Wamidiani wawapige? Wachana na Wamidiani kwanza, to deal na nyinyi. Hapo tumeachia malaika alikuja akaketi chini ya mti, akakutana na Gideon, verse 11 kuendelea hapo, akaambia Gideon, kile kinakukula wewe, wewe unaweza tumikia Mungu na unaweza ongoza hii nchi itoke kwa shida, lakini shida iko kubwa ni baba yako, ni yeye anaongoza watu kuabudu miungu. Ebu enda uvunje mambo yake na wewe mwenyewe uweke agano na mimi. Through that sasa nitakutumia kupigania Waisraeli na utapiga Wamidiani as if walikuwa mtu mmoja. When God wants to change a family, he does not kill the enemies. He cleans the family. Rewind and come back again. When God wants to help your family, he does not kill your enemies. He cleans the family. Hii familia yenu hii, wewe mtu unateseka, akuoshe inzi waache kukufuata. Okay. Kuna approach mbili unaweza tumia wakati inzi anakufuata. Si ni kweli? Unaweza nunua mkia ya ng'ombe. Praise God.
Pastor Dan, kuja hapa. Pastor Dan anaweza nilipa hata pesa mingi sana kama ako nazo, nitembeage nyuma yake nikifukuza inzi. Are we together? Si, tembea vizuri. Juu ako na hivi ndivyo tunaishi makanisani tukitafuta mapasta wa kutufukuzia inzi. Ha? Are we together? Twende hivi. Unaenda mpaka Mombasa, ukiona kwa Mungu akufanyiki haraka, unaenda Mombasa, hii inzi iacha kufanya nini?
Uoshwe. Uoshwe.
Iacha kunifuata. That approach will never work. Are we together? It will never work. Unanielewa? I have used that example juu niliona jana nikaikumbuka to show you most of the battles wewe una waste time ukikesha ukipigana na wachawi, actually hautashinda hivyo, you are wasting time. Ebu enda bafu umalizane na uchafu yenye inafanya mchawi aone kuna nafasi ya kuja kwako. Sijui kama unanielewa. Ukiona kuna shetani anakuandama, amepiga kambi, there is a reason. There is always a reason. Na ndio Judges chapter 6 verse 1 imeanzia na the reason. Ikasema Waisraeli wakamkosea Mungu, akawapeana kwa mikono ya Wamidiani. Ukajaona shetani yako kwenu, hakuna ndoa zinafaulu, magonjwa inafuatana. Kwa hii familia mifugo ni kuisha inaisha. Before uanze kusema munarogwa, taka kujua munarogeka kwa nini. That is the point. Praise God. Uliza mwenzako unarogekaga kwa nini? Huh? Why? Mbona tukirogwa tunarogeka kwa nini? Acha nikupe mfano mwingine. Siku moja Ahab, Mungu akawa amemuamulia kumuua. Na akauliza ni nani tutapata auwe Ahab? Roho chafu ikasema nitume, nitaenda. Utafanya aje? Nitaenda nikiwa roho wa uongo ndani ya manabii wa uongo na nimdanganye akienda vitani atashinda. Mungu akasema sawa, wewe utaweza, enda. Na pepo ikaenda, ikaenda ikakuta Ahab amedanganya Jehoshaphat. Wewe ni ndugu yangu, Mwisraeli kama mimi, niko na vita, kuja tuende. Jehoshaphat amedanganyika, but yeye alikuwa mtakatifu na Mungu hakuwa anataka kumpiga. So akamwambia tuende na wewe vitani. Ahab kwa sababu anajua atauawa, he knew. I will show you another day. He knew Mungu ako kinyume na yeye. Na alikuwa amesema hivi, mimi ninajua huyu anitabiriangi mazuri, mi nataka kusikia hii ya manabii wenye wananiambia mazuri. So he knew kile Mikaya amesema ndio ukweli. Na Mikaya alikuwa ameshamwambia mimi nimeonyeshwa na Mungu hautarudi na utakufia mlimani, kondoo wa Israeli watatawanyika. So he knew in his heart, ndiye alisema ndio nisikufe, akijaribu kuepuka Mungu ndio nisikufe mimi. Akaambia Jehoshaphat, wewe vaa nguo ya mfalme, mimi wacha nikae kama raia ndio nisikufe. Alikuwa anajua kile anafanya. Kwenda vitani, Jehoshaphat alikimbizwa auawe juu amevaa kama mfalme. Maadui wakadhani ni yeye ambaye anafaa kuuawa juu ni Ahab. Walipofika kwake wakakuta si yeye. Imagine adui, wewe uko jeshi opposite ya adui, amekuja amekukuta, lakini anaamua sikuui. Adui akawa, huyo si yeye tunatafuta. That is what righteousness does. Kama hakuna sababu ya kuuawa, kama adui ana kile atapata kwako, anakuulia nini? Hakuna. Lakini adui akiwa tu hapo kwa frustration kwamba huyu si Ahab, alichukua tu mshale akarusha juu. Shwa! Mshale ulienda katikati ya maelfu ya watu, ulienda ukaingia kwa kichwa ya Ahab, akakufia pale ilimkuta. Why? Because God wanted to kill him. Nikwambie leo, ukiona vita imelemea familia yenu, Wacha kuishi kujipiga kifua makanisani. Spend time kwa shower. Ambia Mungu sisi tunanuka, ndio maana inzi wamejaa kwetu. Pastor, ukiona mambo fulani iendelei, wacha kutetesha Mungu. Rudi umuulize ni makosa gani. Hapo ndiye anaanza kukwambia kwa praise and worship uko na msichana msherati. Pale kwa wazee uko na ABCD. Katikati ya watumishi wako kuna ABCD. Wewe mwenyewe uliniahidi kitu haukufanya. Those things, that is how God operates. He shows you why the enemy is there. Ni kwa nini adui ako hapo. Please, ukielewa hii concept, it will change your prayer life and you will save time. Nimekuelezea na Judges. When they cried out to God, God did not kill the enemies. Hakuna adui aliuawa hata mmoja. Actually, God did not even address the enemies. He addressed why the enemy is here. Mbona adui yako hapa? Mbia hapa adui yuko kwa sababu aliwatumia nabii. Ambia, unajua ni kwa nini uolewi? Ulitoa mimba. Wachana na shetani kwanza. Deal na ulitoa mimba. Ikitoka, ili jambo likiisha kwako, huyo pepo ataenda. Hata kuwa na sababu ya kukufuata kwa ndoa ama kukufuata kwa maisha. Nimeeleweka? Ni kwa nini hii boma ijengwi? Tulirogwa na jirani. Hapana, jirani anawaroga kwa sababu hapa kwenu tayari mumeinua madhabahu ya uganga. So yeye akija ako na cha kumpokea. Praise God. Yule dada aliniuliza kitu very profound. Yule dada aliuliza swali ya Mungu na shetani kusalimiana. Yuko leo? Jana na leo sijamuona. Yuko? Alikuwa hapo. Huyo dada aliuliza hivi, Pastor, nimeona maono ikanishtua. Ilikuwa last week Tuesday. Last week Tuesday. Nimeona kwa uwanja kuna watu. Nikaona Mungu na nikaona shetani. Sasa sijui aliona Mungu na picha gani, lakini unajua ndoto vile zinakuaga, unaweza jua kile unaona. Akasema nikaona Mungu amekuja, wamesalimiana na shetani. Mungu akauliza shetani, kwa nini haubariki huyu dada? Shetani akasema legal rights. Akasema legal, alisema legal ground ama legal right, kitu kama hiyo, legal rights. Dada akaamka akauliza inamaanisha nini? Nikamwambia kuja kanisani nitakuelezea. So akaja. So mimi sikupata, juu alinitumia message kitu 5:30 na nilikuwa mimi nishaamka najiandaa kuja kanisani. So sikupata hata nafasi ya kuombea hilo jambo. But nikamwambia hivi, mlikuwa hapa. Hata kabla tusumbue Mungu na maswali mengi, hebu kwanza tafuta mambo mawili kwenu. Mumetoa mimba kwenu na mumefanya uganga. Alisemaje? Alisema, pastor, ni kweli tumetoa nini mimba ngapi? 3. Shetani anafuatilia hilo jambo. Sasa shetani anasimama mbele za Mungu na haki. Anasema hawa mambo ya baraka hapana. Why? Kuna agano la damu. Praise the living God. Kama umeelewa hiyo, pigie Yesu makofi mazuri tuta.